Naam, samahani pale. Karibu tena zaidi kwenye sehemu ya pita pita za kwangu kwa kiduchu tu pale. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha na niruhusu kwa kiduchu tu nipate kujuza. Nikafika katika eneo moja ambapo basi yasemekana kwamba kuna, nianzie eneo la Njoro Nakuru, ambapo basi hapa Njoro kuna akina mama wa kanisa moja la hapa walijuta kubeba chakula kutoka kwa nyumba ya pasta alipowazomea vikali kwa ulafi wao. Yaani hawa ni watu ambao wanaenda kanisani chakula pasta, unaenda kwa pasta, watu hupeleka viatu kula kwa pasta ama anatoa. Kwa hivyo alipoenda pale na kulingana basi na habari ni kwamba pasta alikuwa na sherehe kwake, akina mama wa kanisa wakajitolea kufika ili waandae mlo. Lakini la ajabu ni kwamba waliandaa alafu wanabeba. Sasa mnabeba chakula kwa pasta, mnataka watu wake wakule, mnabeba chakula. Ai, anyway, kwa hivyo basi pasta akawakemea, wakajua wajui. Naam, ni katika eneo la Njoro kule Nakuru. Kwa nadhani Kakamega, kumbe ni Njoro. Okay, sawa. Nikavuka mpaka eneo la kule Matuu mjini. Matuu, nasema kuna kipusa aliyeolewa hapa na jamaa fulani. Alifika mahali akaanza kumfokea mume wake. Anamwambia, wewe nawe mwanaume aina gani? Nikikuona hivi huna pesa, ni kama hutawahi nilipia mahari. Wewe ni maskini tu, nitakuacha nitafute mwanaume mwingine mwenye atanilipia mahari. Majirani waliposikia wakasema, oh, unadhani sura yako itakusaidia kupata pesa, mtu pesa wewe? Wacha kumdharau mwanaume wako. Kwa hivyo wakajitokeza kutetea yule mwanaume kusema, unamdharau aje kwa sababu hana chochote? Siku moja atapata. Ukitoka uende upate kule mwingine, kumbe ni jambazi. Wacha hizo. Usidharau mtu kwa sababu hana kakitu bwana. Kwa hivyo huyo mama aliwekwa mahali anapostahili kukaa. Aliwekwa pale sawa sawa na majirani. Nakwambia majirani sometimes wanaweza amua kutetea, au sio? Naam, nimalizie eneo la Kolanya kule Busia, Kolanya kule Busia, ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa aliwafokea wazee akiwalaumu kwa kuungana kumzuia kuoa kidosho fulani aliyempenda. Wewe ndugu umeenda kwa wazee unawaambia mimi nataka kuoa msichana na msichana ndio huyu ako hapa. Alafu wazee wenyewe wanakwambia hapana, usioe hiyo. Akataa. Kijana akasema, oh, mmeungana kukataa. Kumbe huyo msichana anatoka kwa familia tajiri. Kwa hivyo wazee wakamwambia hiyo familia hutakaa na huyo msichana vizuri. Lakini akasema nyinyi mko na wivu. Sasa nani alikuwa right? Kijana mwenyewe ni hoehae, maskini huko wajiwezi, lakini msichana tajiri atafanyaje? Haya. Kwa hivyo akawaambia wazee, nyinyi mko na wivu juu nataka kuoa msichana tajiri. Wazee walikuwa na wisdom ama kijana ndiye ako na wisdom? Ni katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, mimi hapa VMM, ukipenda Victor Mandala. Kwambia ulimwengu huu kuna mambo nakwambia. Ni katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.